بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام العالم الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي بن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في العمدة: باب التيمم. Huu ni mlango wa kutayammam. Tayammum katika sheria huwa mashu alwajhi walyadaini bisaid au min as-sa'id at-tayyib, ni kupaka au kupangusa uso pamoja na mikono miwili au viganja viwili kwa udongo uliokuwa msafi, badalan an taharati alma, ambayo ni badali ya tahara ya maji, inda ta'adhur istimali, wakati wa kushindikana kuyatumia kwake hayo maji. Na atayammum min khasa'is hadhihi al-umma, ni katika mambo maalum ambayo yanahusishwa na umma huu. Shara'aha Allah au shara'ahu Allah laha takmilan lidiniha, ameliweka jambo hili Allah jalla wa ala kwa umma huu
Ili kwa ajili ya kuikamilisha
dini yake, wa rahmatan laha wa ihsanan ilaiha, falahu alhamdu rabbul alamin. Kisha anasema al-muallif an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raa rajulan mu'tasilan, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alimuona mtu aliyekuwa amejitenga, lam yusalli fil qaum, hakuswali pamoja na watu. Lam yusalli fil qaum, hakuswali pamoja na watu. Fil qaum kwa maana ya ma'a al qaum, lam yusalli al jamaa ma'a an-nas. Lam yusalli fil qaum, hakuswali pamoja na watu. Faqala ya fulan, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe fulani. Alikutajwa jina lake hapa, sema ya fulan, ma mana'aka an tusalli fil qaum, ni kitu gani kimekuzuia wewe? Ma ni ismu istifham, ay ayu shay'in mana'aka an salati ma'a alqaum, ni kitu gani ambacho kimekuzuia wewe kutokuswali pamoja na watu? Ma mana'aka an tusalli fil qaum, ni kitu gani kilichokuzuia wewe kuswali pamoja na watu? Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Allah, asabatni janabatun wala ma, asabatni janaba, limenipata mimi janaba, wala ma, na wala hakuna maji. Qal, akasema mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alayka bis-sa'idi, jilazimishe na mchanga. Alayka bis-sa'idi, jilazimishe na mchanga. As-sa'id wajhul ard, ni ile sehemu iliyokuwa juu katika ardhi, au turab khassa, au mchanga hasa ndio as-sa'id. Fa alayka bis-sa'id, kwa sababu alayka ni ismu fi'li amr, kulazimiana, jilazimishe na mchanga. Fa innahu yakfik, hakika huo mchanga unakutosha wewe. Fa innahu yakfik, hakika huo mchanga unakutosha wewe. Kwa hadithi hii inaelezea tukio kama anavyoelezea Imran bin Husayn bin Ubaid al-Khuzai. Imran bin Husayn bin Ubaid al-Khuzai radhiyallahu anhu, ambaye alisilimu mwaka wa Khaybar, na ndiye alikuwa amebeba bendera ya kabila la Khuzaa siku ya Fathu Makkah. Imran bin Husayn katika watu mafuqaha wa kisahaba. Walikuwa safarini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali alfajiri.
Pamoja na masahaba zake. Wakati wanaswali yuko mtu mwingine amekaa pembeni, hali ya kuwa ni mwenye kujitenga na watu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa nini, kitu gani kimekuzuia wewe usiswali na watu? Akataja jambo hili kwamba mimi nimepatwa na janaba na hakuna maji. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza kwamba kama hakuna maji basi utatumia mchanga. Hadithi hii ina fawaid, miongoni mwa hizo ni kwamba safari haiangushi swala ya jamaa. Watu wanapokuwa safarini kadhalika wataswali swala ya jamaa kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kadhalika hadithi inatufundisha kwamba inajuzu kutayammam hata kama mtu akiwa na janaba. Yani tayammum si kwa ajili ya udhu au kwa badala ya udhu peke yake, bali tayammum inakaa mahali pa janaba, yani inakaa mahali pa ghusl aljanaba, kuoga janaba. Kwa maana tayammum pia inaondosha alhadathu alakbar. Na hii ni katika faida pia vile vile kwamba ni katika yusra inayopatikana kwenye sheria ya Kiislamu, kwamba dini ya Kiislamu na sheria yake ni sheria nyepesi ambayo hakuna uzito ndani yake, hakuna uzito ndani yake. طيب، الحديث inayofuatia an Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu qala, imepokewa kutoka kwa Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu amesema, ba'athani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi haja, alinituma mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama katika haja fulani, fi hajatin, katika haja fulani. Fa ajnabtu, nikapatwa na janaba. Fa ajnabtu, nikapatwa na janaba. Falam ajid almaa, kisha sikuyapata maji. Baada ya kupata janaba ikawa sikupata maji. Anasema fatamarraghtu fi as-sa'idi, nikagaragara katika mchanga. Fatamarraghtu fi as-sa'idi, nikagaragara katika mchanga. Kama tamarraghu dabba, kama anavyogaragara mnyama, yani kama vile punda anavyogaragara katika ardhi. Kama tamarraghu dabba, asili yake kama tatamarraghu dabba bitaaini, imeondoshwa taa moja takhfifan. Kama tamarraghu dabba, kama anavyobingiria au kama anavyogaragara punda mnyama. Thumma ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kisha nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakartu dhalika lah, nikalitaja hilo kwake, nikamwelezea kwamba mimi nilifanya hivi, yani ma jara lahu min aljanabati watamarrukh, yale yaliyompitikia yeye katika kupata janaba mpaka kufikia
Kugaragara katika ardhi.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ammar, innama yakfika an taqula biyadayka hakadha, hakika si vingine kuna kutosha wewe kufanya kwa mikono yako miwili hivi. Innama, hakika si vingine, yakfika, inakutosha wewe, badala ya kugaragara inakutosha wewe, an taqula biyadaika, ay an taf'ala biyadaika bikaffaika, kufanya kwa viganja vyako, kufanya hivi. Hali ya tanbih na alkafu litashbih, kwa maana mithli, nadhani ismu ishara, hakadha, yani kama hivi. Thumma daraba biyadayhi al-ardha darbatan wahida, kisha akapiga kwa mikono yake miwili ardhi kwa pigo moja. Thumma daraba biyadayhi, kisha akapiga kwa mikono yake miwili al-ardha, katika ardhi, darbatan wahida, kwa pigo moja. Thumma masaha ash-shimala ala al-yamin, kisha akaupangusa ule wa kushoto juu ya kuume, mkono wa kulia. Wa dhahira kaffaihi, na nje ya viganja vyake, kwa maana alikunguta al-yadu al-yusra al-yumna min batin al-kaff, yani akapangusa kisha ndio akafuta al-yamin Thumma masaha al-shimala al-yamin wa dhahira kaffaihi, na nje ya viganja vyake, pangusa nje ya viganja vyake, wa wajhahu, na uso wake, binasbi, wa wajhahu, na uso wake, kwa sababu ya kutufishwa katika kaffaihi, kwa sababu kaffaihi hapo lipo ni majrur, hii ni mansub. Wa wajhahu ay wa masaha wajhahu, masaha thumma masaha ash-shimala ala al-yamin wa dhahira kaffaihi wa wajhahu ay wa masaha wajhahu, akaupangusa uso wake. Kwa hadithi hii vile vile inaonyesha wazi kabisa kujuzu kutayammam kwa ajili ya janaba, kama anavyoeleza Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu. Ammar bin Yasir ibn Amir, Ammar bin Yasir bin Amir,
Ammar bin Yasir bin Amir al-Ansi, ni katika mtu wa kabila la Al-Ansi, watu wa Yaman asili yao, lakini yeye ni maula wa Bani Makhzum, maula wa Bani Makhzum. Alisilimu zamani huko tangu Makka, washirikina wa Makka wakawa wanamwadhibu kwa sababu ya Uislamu wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwashuhudia familia yake yeye Ammar bin Yasir na baba yake na mama yake.
wakiadhibiwa adhabu kali na washirikina wa Makka kwa sababu na washirikina wa Makka kwa sababu ya kusilimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, fanyeni subra enyi familia ya Yasir, hakika mauidi yenu ni katika pepo. Na aliuawa katika vita vya Siffin mwaka 37 akiwa upande wa jeshi la Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Anaelezea kuhusiana na tukio ambalo lilimtokea yeye. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka katika kikosi fulani cha vita saria, akapatwa na janaba, alafu hakuwa na maji wala hakuwa akijua namna ya kutayammam. Mambo mawili, hakupata maji ya kuoga na pia alikuwa hajui kaifia ya tayammum kuhusu janaba. Je, akadhani ya kwamba maadamu katika hadathul asghar ni kupangusa uso na viganja viwili, basi katika janaba itakuwa ni mwili mzima. Kwa hiyo yeye akafanya ijtihadi hiyo, fatamarragha ala al-ard liyashmala at-turab jamia jasadi, akawa na garagara katika ardhi ili kiwiliwili chake chote kienee mchanga. Kwa hiyo alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwelezea jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya akacheka, kisha akamwambia maneno hayo, innama yakfika an taqula biyadayka hakadha, thumma daraba biyadayhi ala al-ard au biyadayhi al-ardh darbatan wahida, akapiga kwa mikono yake katika ardhi pigo moja. Pia hadithi hii inaonyesha ya kwamba tayammum ni darbatun wahida, ni pigo moja, kinyume na vile ambavyo wameelekea fuqaha wakaona tayammum ni darbatan. Alhadithu sarihun fi hadha, alhadithu sahihun wa sarihun fi hadha. Tayib, kadhalika hadithi inaonyesha ya kwamba katika tayammum mtu atapangusa viganja viwili na sio mikono miwili, viganja viwili kafaini, na kupangusa uso pia. Pia inatufundisha hadithi hii kaida muhimu na jambo kubwa kwamba mujtahid atakapofanya ijtihadi akakosea katika mahali ambapo panasihi ijtihad, basi hakutapasa juu yake kurejea, falahu ajrun, atapata ujira mmoja, wala iada alayhi, hapana kurudia tena juu yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akumwambia basi fanya tena au kaoge alafu urudie swala. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma qal, amesema utitu khamsa, nimepewa mambo matano. Utitu khamsa ay khamsa khisal, nimepewa mambo matano. Lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, hakupewa mambo hayo yoyote katika manabii waliokuwa kabla yangu. Lam yu'tahunna, hakupewa mambo hayo ahadun min al-anbiya'i qabli, yoyote katika manabii waliokuwa kabla yangu. Mambo matano hayo, jambo la kwanza anasema nusirtu birru'bi, Nimenusuriwa kwa kutiwa hofu maadui. Nusirtu, nimenusuriwa, birru'bi, kwa kutiwa hofu maadui, masirata shahrin, mwendo wa mwezi. Nimenusuriwa mimi, yani nimepewa ushindi, birru'bi, kwa kutiwa hofu maadui, bilkhawfi wadhu'ri fi qulubi al-a'da, kwa sababu ya kutiwa hofu maadui, masirata shahrin, masafa au mwendo wa mwezi mmoja. Kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama maadui zake wametiwa hofu ya kumuogopa yeye huko waliko, pamoja na kuwa wako mbali, labda umbali wa mwezi, lakini huko waliko wakitajiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyoyo zao zinapata hofu, wanamuogopa sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni moja katika aina ya nusra. Ikawa adui yako anakuogopa, ikiwa adui anakuogopa, basi hii ni aina katika aina za nusra, kama zilivyokuja ayati katika sehemu mbalimbali akilieleza Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili, waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, na akatia katika nyoyo zao hofu. Kwa hili ni jambo la kwanza. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam jambo la pili, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, na nikafanyiwa mimi ardhi kuwa ni msikiti na kitu chenye kutoharisha. Tahuran ay shay'an atatahharu bihi, ni kitu ambacho nitajitaharishia kwacho. Tahuran wa tahuran, na kitu chenye kutoharisha. Vipi ardhi imefanywa kuwa ni msikiti? Anasema fa ayyuma rajulin, basi mtu yoyote, kwa sababu ayu maana yake ayu rajulin, ayu ni ismu shartin, na imezidishwa ma hapa litakid, ma zaida litakid, lakini ayu ni ismu shart, na imetaja arrajul lisharaf, lakini hata mwanamke pia itamuhusu hii. Fa ayyuma rajulin, basi mtu yoyote, min ummati, katika umati wangu, adrakatuhu salatu, imemdiriki yeye swala. Fa ayyuma rajulin min ummati, basi mtu yoyote katika umati wangu ambaye adrakatuhu salatu, imemdiriki yeye swala, ni mahali popote, falyusalli, na aswali. Tofauti na watu huko nyuma walikuwa hawaruhusiwi kuswali ila katika bia wa salawat wa kanais, katika mahekalu yao lazima waswali humo na hawataruhusiwa kuswali mahali pengine. Lakini umma huu umeruhusiwa watu kuswali mahali popote. Hili ni jambo la pili. Wa uhillat liya almaghanim, na nimehalalishiwa mimi ngawira, nimehalalishiwa mimi ngawira, ambapo hapo nyuma watu waliotangulia hawakujaliwa kutumia ngawira, bali wakaenda vitani wakipigana makafiri, wakipata mali basi mali ile zinakusanywa kisha zinatiwa moto, au unakusanya mali pamoja, thumma tanzilu alaiha naru min as-samaa fatahriquha, atamka moto kutoka mbinguni unazichoma zile ghanima, min ghairi an yantafia biha alghanimun, pasi na kupata manufaa kwa ngawira hizo wenye kuziteka. Katika umati huu mikodi tofauti, alghanaim, ngawira watapewa wale ambao wamezipata hizo ngawira, kama vile man qatala qatilan u'tiya salabahu, yule atakayemuua kafiri mwenye kupigana vita basi atapewa salabu zake, vile vitu vyake, kisha mali iliyobakia itagawanywa kama alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul, mpaka mwisho wa aya hiyo ikielezea namna ya ugavi wa ngawira. Kwa hiyo uhillat lil ghanaim, na imehalalishwa kwangu, zimehalalishwa kwangu mimi ngawira. Walam tahilla li ahadin qabli, na hazikuwa halali hizo ngawira kwa yoyote kabla yangu. Hakuna nabii ambaye amepewa uhalali wa kula ngawira yeye na umati wake. Wa utitu ash-shafa'a, na mimi nimepewa ash-shafa'a. Hili ni jambo la nne ambalo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni ash-shafa'a al-udhma, siku ambayo watafadhaika watu siku ya Kiyama na kukimbilia kwa manabii. Watakwenda kwa Adam, watakwenda kwa Nuh, kwa Ibrahim, kisha kwa Musa, Kisha kwa Isa alayhi salatu wassalam, wakiwa wanaomba wawaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili awastareheshe wao na waondoshee mateso ya kisimamo siku ya Kiyama. Kila mmoja atakataa kwamba hapana, mimi nina kadha wa kadha, mimi nina kadha wa kadha, mpaka mwisho watapokwenda kwa Isa atawaambia nendeni kwa Muhammad sallallahu alayhi wa ala sa'il anbiya'i wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam atakapoendewa atasema ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe ninastahiki. Kwa atawaombea watu siku hiyo katika mawqif kwamba kila watu wahesabiwe, fayahmaduhu alawwaluna walakhirun, watamhimidi yeye na kumsifu kwa uzuri watu wa mwanzo na mpaka watu wa mwisho, watamtaja kwa wema na kwa uzuri. Hili ni katika khasasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano akasema, wakana nabiyu yub'athu ila qaumihi khasatan, na alikuwa nabii akitumwa kwa watu wake tu. Wadhkuru akha Ad idh andhara qaumahu, Hud alikuwa ni watu wa Ad, na Thamud na Salih ni jamaa zake Thamud, na Shuaib alipelekwa kwa ashabu al-Aika, Lut alipelekwa kwa jamaa zake, Musa alipelekwa kwa jamaa zake. Hivyo hivyo manabii wa Bani Israili walipelekwa kwa Bani Israili na wengineo, kila watu walipelekwa, kila nabii alipelekwa kwa jamaa zake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wabu'ithtu ila nnasi ammatan, na nimetumwa mimi kwa watu wote. Mimi nimetumwa kwa watu wote. Ndio pale ikawa tunapozungumza mathalan hii, kwa sababu ni mtume wa mwisho, la nabii baadahu. Kwa wale wanaodai kwamba Ahmad Mirza al-Qadiani kwamba ni nabii na ni mtume, swali kubwa linaulizwa, je, yeye amepelekwa kwa watu wote au kwa watu maalum? Hili ni jibu ambalo wao hawana jawabu. Hili ni swali ambalo hawana jawabu nalo. Amepelekwa kwa watu wote? Kama kwa watu wote, kama ndio kwa watu wote, tutataka aya. Kama akiwa ametumwa kwa watu hasa, tutataka tujue ni kina nani, ni jamaa zake huko Rabwa au ni kwa watu wote? Tayib, pia hilo la kusema kwa watu fulani linahitaji dalili. Kila jambo linahitaji dalili, ima min alkitabi au min as-sunna. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa hususia hii ya kwamba yeye ametumwa kwa watu wote na hakuna mtume mwingine aliyepewa sifa hiyo. Tayib, kwa hiyo hadithi hii katika fawaidi zake inaonyesha neema za Allah tabaraka wa taala katika umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa fadhaili hizo na mambo mazuri kama hayo. Moja katika hayo ni hili tunalizungumzia kuwa ardhi imefanywa katika umma huu kuwa ni kitu cha kujitaharishia. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amekosa maji anaweza kujitaharisha na ardhi, iwe ni ardhi ya mchanga au ardhi ya jiwe na mwamba wa jiwe au ni ardhi ya changarawe, lakini maadamu ni ardhi na amekosa maji, basi wajibu wake ni kutayammam. Fatayammamu sa'idan tayyiba. Babu alhaid, huu ni mlango wa hedhi. Mlango wa hedhi. Nafahamu kwamba haidh maana yake ni sayalanu damin tabiiyin, ni kuchirizika damu ya kimaumbile, yu'tad, yenye kuzoeleka, au ya'tadu al-untha fi awqatin ma'luma inda bulughiha wa qabiliyatiha lilhaml, na wakati wake maalum. Mwanamke akipatwa na hali hiyo, damu inayochirizika inaitwa haidh, ambayo ina sifa maalum. Hadha yahidhu haidha. Anna Fatimata bint Abi Hubaysh, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin kwamba Fatima bint Abi Hubaysh ibn Abd al-Muttalib bin Muttalib bin Asad bin Abd al-Uzza bin Qusay, wa huwa min al-muhajirat wa hiya min al-muhajirat. سألت النبي صلى الله عليه وسلم، فاطمة رضي الله عنها alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akasema Fatima, inni ustahadhu fala athhur, mimi ninapatwa na hedhi nyingi na wala sitahariki. Yalidhani ni hedhi, anasema inni ustahadhu ay yusibuni haidhun kathir, inanipata mimi hedhi nyingi, fala athhur, wala sitahariki. Kwa Hiyo asinu watau lilmubalagha, sini na taa iliyokuja katika ustahadhu ni ya mubalagha, na istihadha maana yake istimraru khuruji dami almar'a kulla alwaqti au akthara, ni kuendelea kutoka damu ya mwanamke katika kila wakati au katika wingi wa wakati. Sema fala athhur, wala sitahariki. Afa ad'u as-salah, je niache swala? Afa atruku as-salah, maana yake hamza istifham na fa'u ni atif ala mahdhuf wa taqdir, ajlisu fa ad'u as-salah, je nikae tu niache swala? Qala la, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapana, usiache swala. Innama dhaliki irqun, hakika si vingine huo ni mshipa, ni damu ya mshipa hiyo. Walakin da'i salata qadra al-ayami, walakin da'i salata qadra al-ayami allati, lakini acha kuswali kiasi cha masiku ambayo kunti tahidhin fiha, ulikuwa unaingia hedhini katika masiku hayo. Kama ulikuwa unapata hedhi siku 5, basi tulia siku 5, alafu baada ya hapo utafanya hayo atakayotajwa, au kama ni siku 6 au siku 7 au siku 3. Kwa hiyo da'i salata qadra al-ayyam allati, acha kuswali au acha swala kiasi cha masiku ambayo kunti tahidhina fiha, ulikuwa ukiingia katika hedhi, unapata hedhi katika masiku hayo. Thumma ightasili, kisha uoge, wasalli, na uswali, uoga uswali. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, walaysa bil haidha, na haikuwa hiyo ni haidh, haikuwa ni haidh. Fa idha aqbalat al haidhatu, basi ikija hedhi, fa idha aqbalat al haidha, yani ukija ule wakati wake, ikija hedhi, faturuki salata fiha, iache swala, acha kuswali katika masiku hayo. Fa idha dhahaba qadruha, kitakapoondoka kile kiasi chake, yani ule muda wake ambao wewe ulikuwa unapata hedhi, faghsili anki dam, ioshe kuepukana na wewe damu, yani iondoshe damu, wasalli, na uswali. Kwa hadithi hii inatuonyesha ya kwamba hata masahaba wanawake walikuwa na hirs, walikuwa na hirsi ya kutafuta ilmu na fiqh katika dini yao, na walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hadithi inaonyesha kwamba mwanamke mwenye hedhi haswali, haruhusiwi kuswali. Na pia inaonyesha kwamba damu ya hedhi ni damu tabii, damu ya kimaumbile, kinyume na damu nyinginezo. Lakini pia inaonyesha pamoja na kwamba ni damu ni tabii, lakini damu ya hedhi ni najis, yajibu ghaslu qalilihi wa kathirihi, tapasa kuiosha nyingi yake na chache yake, ni damu kwa sababu ni najis. Na mwanamke mwenye kupatwa damu ya ugonjwa ndio inaitwa istihadha, anayepatwa na damu ya ugonjwa atasubiri, atakaa kwa bila ya kuswali kwa kiasi kile ambacho anapata hedhi kwa siku zake katika ada yake. Zikishapita zile siku za ada yake ambayo amezizoea, ataosha, ataiosha ile damu na ataoga na ataswali, hata kama damu bado inaendelea kutoka, maadamu masiku yake yamepita. Sasa zile siku zilizozidi zile itakuwa ni damu ya ugonjwa. Na hapa pana uzuri wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Umma Habibata ustuhidat 7 sinin, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Ummu Habiba alipatwa na damu ya ugonjwa miaka 7. Anaitwa Ummu Habiba au Ummu Habib, Ummu Habib bintu Jahsh. Huyu ni dada yake Zainab bintu Jahsh, Ummul Mu'minin. Zainab binti Jahsh alikuwa ni Ummul Mu'minin, mama wa waumini, na huyu aliolewa kwanza kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliolewa na Zaid ibn al-Harith ambaye ametajwa katika suratul Ahzab, na ndoa yao pia imetajwa katika suratul Ahzab. Kwa hiyo alipoachwa na Zaid, falamma qada Zaid minha watara zawajnakaha, alipokidhi Zaid haja yake tukakuozesha wewe. Kwa hiyo Zainab ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada yake anaitwa Ummu Habiba, Ummu Habiba bintu Jahsh, ambaye alikuwa ni mke wa Abdurrahman bin Auf.
Ummu Habiba bintu Jahsh, dada yake Zainab Ummul Mu'minin. Ummu Habiba alikuwa ni mke wa Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhum. Sasa alipatwa na damu ya ugonjwa kwa muda wa miaka 7. Ustuhidat 7 sinin, alipatwa na damu ya ugonjwa kwa miaka 7, damu inatoka tu. Fasalat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an dhalika, kuhusu jambo hilo, kwamba vipi hili jambo nifanyaje ya Rasulullah. Faamaraha an taghtasil, akamwamrisha kuoga, yani ukifika ule muda wa kuisha yale masiku yake ya kawaida, ile ada yake, aanze kuoga. Qalat, akasema fakanat taghtasilu likulli salah, akasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akawa Ummu Habiba anaoga kwa ajili ya kila sala, kila ikifika wakati wa sala anaoga. Hukumu yake huyu ni kama hukumu ya mwenye salasul bauli, mwenye kisalisali cha mkojo, kunatakiwa ajitaharishe ule wakati unapoingia wakati wa sala. Tayib. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahid. Kuntu aghtasilu, nilikuwa ninaoga, ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, min ina'in wahid, katika chombo kimoja. Kilana junubun, kilana junubun, kila mmoja katika sisi ni mwenye janaba, ay kullu wahidin minna alayhi janaba, ndo kilana junubun, kila mmoja katika sisi ni mwenye janaba. Wa kana ya'muruni, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ananiamrisha mimi, faattaziru, najifunga izari, najifunga shuka, fayubashiruni, kisha ananipiga pambaja, yani ananikumbatia. Wa ana haidhun, na hali ya kuwa mimi ni mwenye hedhi. Yubashiruni, fayubashiruni, kisha ananikumbatia mimi. Wa ana haidhun, na hali ya kuwa mimi ni mwenye hedhi. Pia ikaendelea hadithi, wakana, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yukhriju ra'sahu ilayya, anakitoa kichwa chake kwangu. Iko nyumbani kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha yuko nyumbani kwake au kwenye chumba chake, mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini amekaa itikafu. Kwa hiyo alikuwa akiingiza kichwa chake kupitia dirishani. Wakana yukhriju ra'sahu ilayya, na alikuwa akitoa kichwa chake kwangu mimi, anakileta yani. Wa huwa mu'takifun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kukaa itikafu. Fa aghsiluhu, ninakiosha, namuosha mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha namchana nywele zake. Wa ana haidhun, na hali ya kuwa mimi ni mwenye hedhi. Kwa hadithi hii imekusanya fawaid mbalimbali. Moja katika faida hizo ni ile ambayo tulitaja pia jana kwamba kuna kujuzu ightisalu almar'ati wa zawjiha min ina'i wahid, kufaa kuoga mwanamume na mke wake au mke na mumewe katika chombo kimoja wakaoga kwa pamoja. Kadhalika hadithi inaonyesha kwamba mwanamke mwenye hedhi mwili wake ni tahara, si kwa maana anajisika anakuwa ni najis basi inakuwa ni haramu hata kumgusa, sio hivyo. Ndio maana akaeleza maelezo haya. Kadhalika hadithi inaonyesha yafaa kumkumbatia mwanamke mwenye hedhi, na hilo litakuwa katika sehemu isiyokuwa farji. Kwa hiyo ndio maana na pia baadhi ya ahli ilmu wanasema kwa mujibu wa hadithi ni baina as-surrati war-rukba, sehemu iliyokuwa baina ya kitovu na goti. Sehemu nyingine ni halali kwa mwanamume kumgusa mke wake akiwa katika haidh. Kadhalika hadithi imeeleza masala ya hukumu mtu mwenye kukaa itikafu kwamba itafaa vile vile kuogeshwa au kunawishwa kichwa na kuchanwa nywele na mfano wa hayo, na kutoa baadhi ya sehemu ya mwili kama vile kichwa nje ya msikiti haibatilishi itikafu. Kisha akasema wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anaegemea, yattaki'u ay ya'tamidu, anategemea, anaegemea, fi hijri, katika mapaja yangu, kwa sababu hijri bifathi alhai.
Wa kasriha wa dhammiha, hijri, hajri, hujri, kwa maana hidhni. Wa ana haidhun, na hali ya kuwa mimi ni mwenye hedhi. Fanya hivyo na hali ya kuwa mimi nina hedhi. Kwa hiyo hadithi hii itatufundisha faida ile tangulia, fayaqra'u alquran, kisha anasoma Qur'an. Kwa hiyo inajuzu kusoma Qur'ani katika mapaja ya mwanamke mwenye hedhi, na yeye akawa yuko anaisikia Qur'ani, hapana vibaya. Mtu amemgemea ahli yake, na huwa haidhun wa huwa yaqra'u alquran, hadha amrun jaiz shar'an. Wa an Mu'adha binti Abdillah radiyallahu anha, ipokewa kutoka kwa Muadha binti Abdillah al-Adawiyya. Muadha binti Abdillah al-Adawiyya katika tabi'in au at-tabi'iyat, rahimahullah, rahimaha Allah ta'ala. Qalat, amesema Muadha, sa'altu Aisha radhiyallahu anha faqultu, nilimuuliza Aisha radhiyallahu ta'ala anha nikasema, kamuuliza hivi, ma balu al-haid taqdi as-sawma, ni lipi jambo, ni ipi hali ya mwanamke mwenye hedhi analipa saumu? Akifunga akiwa katika hedhi, ambaye lazima afungue alafu atalipa siku nyingine, kwa analipa saumu. Wala taqdi as-salah, na wala halipi swala. Kwa nini analipa saumu zile alizoziacha, lakini swala halipi? Limadha? Faqalat, akasema Aisha radhiallahu anha kumuuliza yule Muadha, aharuriyatun anti, je, ni mwenye kunasibishwa na makhawariji wa Haruriya? Je, wewe ni mtu wa Haruriya? Faqultu lastu biharuriya, nikasema mimi si mtu wa Haruriya, si mwenye kunasibishwa na Haruriya. Walakinni as'alu, lakini mimi ninauliza tu. Akasema ma balu alhaidhi taqdi as-sawma wala taqdi as-sala, ni lipi jambo la mwenye mwanamke mwenye hedhi analipa saumu na halipi swala? Faqalat aharuriyatun anti, akasema Aisha, hivi wewe ni mtu wa kunasibishwa na Haruriya? Haruriya ni sehemu inaitwa Haraura, kijiji kiko katika mji wa Iraq, katika sehemu ya Iraq karibu na Kufa. Hapo ndipo ambapo lile kundi la makhawariji lilomwasi Ali bin Abi Talib lilitokea hapo, kendo akapiga kambi hapo. Kwa makhawariji wote wakanasibishwa na nisba ya mji huo Haruriya au Haraura ndo mahali, lakini wao wanaitwa Haruriya kwa sababu ya tashdidi yao katika dini na rai zao mbovu. Wao walikuwa wanaona kwamba mwanamke mwenye hedhi atalipa saumu na swala, swala pia atailipa. Wao walikuwa wana msimamo huo. Kwa hiyo Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipomsikia huyu Muadha bintu Abdullah anauliza swali kama hilo, akauliza kwa istinkar, istifhamu ya inkari hapa, aharuriyatun anti? Akajitetea akasema la, lastu biharuriya, lastu biharuriyatin, si mwenye kunasibishwa na haruriya, walakinni as'alu, lakini mimi ninauliza tu. Faqalat, akasema Aisha radhiallahu anha, kana yusibuna dhalik, lilikuwa likitupata sisi hilo la hedhi, ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Fanu'maru biqada'i as-sawmi, tukawa tunaamrishwa kulipa saum, wala nu'maru biqada'i as-salah, na wala hatuamrishwi sisi kulipa swala. Hii inaonyesha hirsi ya salaf katika kutafuta ilmu na maarifa ya hukumu za kisheria. Pia hadithi inaonyesha kwamba wajibu wa kulipa saum kwa mwenye hedhi na si swala. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah darasa nyingine tuje kusoma kitabu as-salah.